Mijeredi alipigwa. Alipopigwa mijeredi ilitoka na nyama, maumivu makali yeye aliyapata. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake umepona ukimwi, kwa kupigwa kwake umepona kansa, kwa kupigwa kwa Yesu kansa wanapona. Amen, sema yeye. Amen, sema yeye. Ndugu yangu, Mungu si mwanadamu ataseme uongo, na kama Mungu akiahidi jambo ni lazima atalitekeleza. Ni kuamini na kusimama katika neno. Kama Mungu asingeweza kuponya ukimwi, angeandika kwenye neno lake kwamba ninaponya magonjwa yote isipokuwa ukimwi. Kwa nini Mtanzania ufe? Ikiwa mapepo yanakemewa yanapona, basi hata ukimwi Mungu anaweza kuponya. Kama Musa alivyowaambia Wanaisraeli, tazameni yule nyoka wa shaba mtapona. Na mimi ninakutamkia, simama katika neno, umekwisha kupona kwa jina la Yesu. Alipopigwa mjeledi, nyama zilimtoka. Alipochomwa mkuki, damu na maji vilitoka. Kwa msamaha huo ushindi tumepata, kwa msamaha huo uzima tumepata, kwa msamaha huo uzima tumepata. Maana nguo alimvua, mijeredi ilipigwa, wala hautakufa. Ni lazima Watanzania, swali ni kujiuliza, ndugu zangu wapendwa, swali ni kujiuliza, kama wasomi wameshindwa, Mungu ameshinda. Maana nguo alimvua. Usiogope majibu ya daktari. Hayo ni majibu ya daktari, wala sio ya Mungu. Kwa kuwa umetangaziwa uponyaji, kwa kupigwa kwake umepona. Aibu yako ilikuwa juu yake. Sio ni sababu ya kulalamika na kwa nini ufe. Leo hii nakutangazia uponyaji. Ukisha kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako, umekwisha kupona. Usitende dhambi tena. Msamaha tumepata, uzima tumepata, maana nguo alimvua, nguo alimvua, misumari alipigwa, taji ya miiba alivikwa. Ule msumari ndio ushindi wako, na ule msumari ndio uzima wako. Ile damu na maji inakausha ukimwi, ile damu na maji ndio inaponya. Nguo alimvua, nguo alimvua. Wewe unaisikia sauti hii, haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi watu wanasema namna gani, wengine wanangojea kwamba utakufa, lakini nakwambia hautakufa, ili usimulie wema wa Bwana. Kama Yesu alivuliwa nguo, basi zile aibu zako Baba amezibeba. Amini leo, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sababu utasimama katika neno. Mwambie Bwana Yesu unatosha. Amini leo hii, wala usisikie vipimo vya daktari. Sasa ni zamu ya Mungu kujitukuza. Ni wakati wa Yesu kuinuliwa, ni wakati wa Yesu kutukuzwa. Mwambie Bwana Yesu, ninataka uponyaji. Mbona ndio aliyewaponya wenye ukoma? Mbona aliyewaponya wenye ukoma? Ndugu yangu Mtanzania, hatutakufa, tutaishi ili tusimulie makuu ya Mungu. Wakupigwa kwako Yesu, msamaha tumepata. Kwa kupigwa kwako Yesu, Tanzania tumepona. Kwa kupigwa kwako Yesu, Afrika tumepona. Nguo walimvua, laana ya ukimwi haipo tena. Kumbuka Musa aliwaambia Wanaisraeli, tazamani nyoka wa shaba, mtakapona mtapona. Kumbuka Musa aliwaambia